It happen? Should I abstain? Should I wait or not?
Kwenye taarifa nyingineyo, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wamefanikiwa kupata bunduki moja kati ya tano zilizoibwa wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z Jumajana. Katika msako mkali ulioendeshwa na maafisa wa polisi wa Kikuyu, silaha hiyo aina ya pistol yenye risasi 10, ambapo tano tayari zilikuwa zimefyatuliwa katika maeneo ambayo bado hayajajulikana, ilipatikana. Mshukiwa mmoja amekamatwa kuhusiana na tukio hilo, huku kamanda wa polisi wa kaunti ya Kiambu Doris Kemei akithibitisha kuwa bunduki hiyo ni miongoni mwa zile zilizoibwa kutoka kituo cha polisi cha Dagoretti baada ya kundi la watu wanaodaiwa kuwa waandamanaji kuvamia kituo hicho na kuiba silaha pamoja na risasi. Kemei amesema kuwa baadhi ya silaha na risasi hizo bado ziko mikononi mwa wahalifu na juhudi za kuzirejesha zinaendelea.
Stolen on 25th June from Dagoretti Police Post. We've also been able to recover 10 live ammunitions, but at the time of stealing, it had 15 rounds. We have one suspect with us who was actually in possession of this firearm, and he has confirmed to having fired 5 rounds. Where he fired the 5 rounds, we have no idea. We don't know whether there was someone was injured in the process, because when a firearm is in the wrong hands, then we might be having several casualties. And we want to send a very strong message to the ones who are having the remaining 2 firearms. I want to tell them without any fear of contradiction that we are coming for them.
Mamlaka huru inayosimamia utendakazi wa polisi.